Ilipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kuhusiana na utata wa uraia wa Bwana Erick Kabendera. Baada ya idara kupata taarifa hizo, ilianza kuzifanyia kazi. Hata hivyo, Bwana Kabendera mwenyewe alikuwa hajawahi kuhojiwa kuhusiana na uraia wake, kwa kuwa hakufika ofisi ya uhamiaji pamoja na kutumiwa wito wa kuitwa mara nyingi, lakini hakuweza kufika katika ofisi za uhamiaji. Ndiyo basi idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi iliweza kumtafuta na kumpata, na mpaka tunapoongea hivi Bwana Kabendera tunaye sisi uhamiaji, tunaendelea kumhoji kuhusu na utata wa uraia wake. Ieleweke kwamba uchunguzi wa utata wa uraia umekuwa ukifanyika kwa watu mbalimbali wakiwemo watu mashuhuri. Hivyo swala hili limekuwa kubwa sana kwa sababu huyu bwana ni mwandishi wa habari, lakini tunao watu wengi ambao tunawahoji. Nimesema kwamba ingekuwa maadili yanaruhusu kusema, ningeweza kuwatajia watu tunaowahoji. Wapo wengi sana, hata nikiwasema hapa mnaweza mkashangaa, lakini vitu hivi haviko wazi kwa sababu sio watu wanaweza kujitangaza au hawakukimbia, wamekuwa wakitupa ushirikiano. Kwa hiyo kila unachomwambia alete analeta, tofauti na Bwana Kabendera. Idara ya uhamiaji imekuwa ikishirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo hii swala wala sio geni. Mwisho, idara inatoa wito kwa jamii kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa taarifa mbalimbali pale tunapopata mtu ambaye au tunapomhisia mtu ambaye pengine si raia au mnaona kuna utata. Lakini sisi tukafanya uchunguzi na baadaye tukatoa kwa jamii kwamba huyu bwana ni raia au sio raia. Asante. Polisi anasema hii sio mara ya kwanza kwa Kabendera kukamatwa. Labda nimhakikishe kwamba Eric Matungwa Kabendera hajawahi kukamatwa. Hajawahi kukamatwa. Hii ni mara ya kwanza kumkamata. Hajawahi kukamatwa. Hajawahi kukamatwa. Swali la pili kwamba yuko Central, tutatumia muda gani? Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu kwamba swala la uraia huwa inategemea na ushirikiano wako. Tukikuita ukaja tukahitaji tunavyovitaka, uchunguzi huo unakwenda mapema sana. Tunamaliza mapema sana na tunatoa majibu kwamba huyu ni raia au sio raia. Lakini kama utakuwa mwenyewe hupi ushirikiano, swala hilo linakwenda muda mrefu sana. Kwa sababu wakati mwingine swala la uraia linavuka mpaka mipaka. Linakwenda mpaka nchi nyingine ambayo labda unatumia wewe ni wa nchi fulani. Kwa hiyo linavuka mpaka mipaka. Kwa hiyo linatumia muda mrefu sana. Lakini kama mhusika akitupa ushirikiano, huwa linaisha mapema sana. Kwa hiyo Bwana Kabendera ndo tumeanza kumhoji. Kwa hiyo ni lini tutamaliza inategemea naye kutupa ushirikiano. Akitupa ushirikiano tutamaliza mapema sana. Swali la tatu, tumegundua nini mpaka hivi sasa? Mpaka sasa hivi ndio tumechukua maelezo yake na taarifa ambazo tulikuwa tumekusanya ili tuanze uchunguzi. Ila kuna baadhi ya vitu tulikuwa tumemuomba atuletee. Ameahidi atatuletea leo. Kwa hiyo kama atakuwa ametuletea itaturahisishia sana sisi kwenye uchunguzi wetu.
Kuna mwandishi afande aliuliza anataka tu kujua kwamba jana taarifa ilitoka kwamba yuko polisi, kwa hiyo alitaka kujua kama yupo.
Sawa. Bwana Kabendera sasa hivi tunaye sisi uhamiaji. Tunaye sisi, tunaendelea kufanya naye mahojiano. Yuko kwetu, yuko uhamiaji. Sisi tunapochunguza uraia wa mtu hatuangalii rangi, hatuangalii sura, hatuangalii mamlaka alionayo. Sisi tunaangalia uraia wa mtu, hatuangalii kazi yako. Na labda niseme kama nilivyosema kwenye taarifa yangu, labda hili limekuwa limevuma sana kwa sababu huyu ni mwandishi wa habari, sasa limevuma sana. Lakini tunao watu wengi tunaowahoji, wengine watu maarufu sana. Ingekuwa maadili yaniruhusu ningeweza kuwataja hapa mngeshangaa. Lakini kwa sababu liko chini kwa chini haliwezi kusikika. Hata Bwana Kabendera angetupa ushirikiano. Kwa mfano tungemuita akaja tukamhoji tukachukua maelezo, tungemwacha tukaendelea kuhitaji tunavyovitaka na tuletea. Pengine hata nyinyi msingegundua kama anahojiwa uraia wake. Sasa tumeweza kupata maelezo yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumemwagiza atuletee, ameahidi atavileta. Kwa hiyo tunategemea na atatupa ushirikiano. Akitupa ushirikiano, muda wa uchunguzi utakuwa ni mfupi sana. Lakini narudia tena kama swali alilouliza mwenzako kwamba unapochunguza Huwezi ukasema huyu anahisiwa mtu wa taifa fulani, utaharibu uchunguzi wako. Sisi tunachunguza, ifikia mwisho tunamwambia kwamba taarifa tulizokuwa nazo ni kweli au sio za kweli. Na ndio maana tulikuwa tunamuita kirafiki, njoo tuweze kufanyana mahojiano, tuletee vitu fulani fulani. Angeweza kutuletea, sisi tukaendelea kuchunguza chini kwa chini bila hata nyinyi msingeweza kufahamu. Lakini kilichotokea kwamba yeye alikataa, alikuwa hataki. Nashukuru. Hapana, ni kwamba sisi huwa tunatumia njia ya kumuita mtu akaja tukamhoji, lakini pale anapokataa huwa tunatumia nguvu kuweza kumkamata. Anapokataa nguvu kidogo inatumika kuweza kumkamata. Kabendera hajawahi kukamatwa. Aliwahi kutuhumiwa mwaka 2013 kwamba yeye anasemekana sio raia wa Tanzania. Alituhumiwa, hajawahi kukamatwa. Kwa hiyo taarifa zilianza kukusanywa. Ikawa sasa tunamtafuta yeye mwenyewe sasa aje naye tupate maelezo yake na tupate vielezo tunavyovitaka sisi. Hakutupa ushirikiano. Hakutupa ushirikiano. Kwa hiyo alikuwa anatukimbia. Alikuwa hatupi ushirikiano. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye ukamataji, kama usipotupa ushirikiano, utakwenda kumkamata mtu ambaye unamtuhumu umevaa uniform, si atakimbia, atakujua, atakuona ni fulani, atakimbia. Lazima uende kinamna ambavyo asikutambue haraka mpaka umweke mikononi. Na ndio maana baada ya kumkamata tumesema kwamba tunaye, tunaendelea kumhoji, akitupa ushirikiano swala lake litaisha mapema tu. Alafu kuhusu kwamba waziri alimclear, hii na mimi ni habari njema unanipa. Labda utuletee ushahidi huu tuweze kuutumia. Vile vile mimi sijawahi kuona hiyo barua iliyomclear. Kama tupate hiyo barua unasema kwamba ilimclear, mimi sijawahi kuiona. Nikiona itakuwa ni sehemu ya uchunguzi wetu tukiipata.